Nikageuka nyuma kutazama wadogo zangu. Moyo wangu ukaguswa kwa mng'ao wa mboni za macho yao zilizofunikwa kwa machozi. Gari likaanza kuondoka na kwa mbio wakaanza kulifuata kwa ishara ya kuniaga kwa viganja vya mikono yao, wala hawakuchoka pungia. Nikawatazama hadi taswira zao zilipopotea machoni pangu. Safari ya mjini ilikuwa imewadia. Neno zamani limekuwepo tokea hapo zamani. Hapo zamani, enzi za wahenga, wazee wetu walipenda kutujuza kupitia hadithi. Kuna siri kubwa katika usimuliaji wa hadithi. Hadithi zilizosimuliwa na wazee wetu wa kale, kuweza kujua vizazi hivi vya sasa vinavyopotea kwa udanganyifu wa maarifa. Nikayakumbuka maneno ya mama. Mama alisema, mwanangu, nimekulea uwe mwindaji. Mwindaji asikosa windo lake pasi na kibanzi kimsumbuacho machoni. Mwanangu, nimekulea uwe simba. Simba mwenye hasira na njaa kali hawezi shindwa windoni. Waswahili walisema asikubali kushindwa si mshindani. Lakini mwanangu, mimi nakwambia usikubali kushindwa, kwani katika maisha ukikubali kushindwa utabaki masikini. Ni kweli walisema maisha ni safari. Jambo moja la uhakika, binadamu ni msafiri na si dereva wa safari yake. Mwanangu, shikilia ikushiki imani. Usiwe na tamaa, lakini usikate tamaa kutafuta unavyovitamani. Mwanangu, maisha ni ulingo wa mapambano na fujo za kitambo kifupi. Usitoke kwenye mapigano hadi mshindi ajulikane ni yupi. Kujikwaa hutokea, kunyanyuka ni lazima. Ni kawaida kukosea, kujifunza ndiyo hekima. Kumbuka, utafanikiwa utakachokiamini zaidi. Kushindwa ama kushinda.